Photography ni moja ya kazi ama ni moja ya vitu ambavyo vijana wengi wameamua kufanya, lakini asilimia kubwa katika wale vijana kuifanya wanaifanya kama passion. Lakini mimi naamini kwamba kupitia hii story ya Lawrence itaenda kukuonyesha kwamba photography ni moja ya kitu ambacho unaweza ukakifanya na kikakutilia mkate wako wa siku. Ni kazi ambayo unaweza ukaifanya na kisha kwamba ikakujenga kwa njia moja ama nyingine katika maisha. So kupitia hiyo nikaona nimtafute jamaa ambaye anahusika na kazi ya photography. Story yake ataenda kukujenga kwa njia moja ama nyingine. Kama ulikuwa unafanya photography kama passion, lakini nataka nibadilishe kutoka passion mpaka kazi. Hii yetu italetwa na nini? Ni wewe ambaye kama unanitizama saa hii, uchukue wakati wako mzuri, ukae kwa kutulia, uhakikishe kwamba unatizama Hustle Bora ndani ya Boss TV. Kumbuka mimi naitwa Kaka Isa aka Baharia Mpambanaji. Nataka nikushirikishe wewe ambaye unanitizama saa hii ni kupitia kwa njia ya mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram. Hapo unaweza ukanipata, unaweza ukanitafuta @KakaIsa ama @BossTV. Hapo ndo mahali tunaweza tukaongea chochote. Nimekwambia mimi naitwa Baharia Kaka Isa, lakini hiki kitu unachokitizama inaitwa Hustle Bora, lakini Hustle Bora itakuwa fresh kama wewe unapiga hustle, hakikisha kwamba unapiga hustle, hakikisha hustle ambayo ina make kwamba mwisho wa siku inakuwa na ubora. Ubora wake unakuwaje? Ubora wake ni kuhakikisha kwamba ni hustle ambayo inakupatia mkate wa siku, ni hustle ambayo inakubalika kwa jamii, ni hustle ambayo inakupatia mkate wako wa siku wa halali. Leo na furaha kubwa sana kwa sababu photography ni kitu ambacho kimekuwa kitambo, lakini kadri siku zinavyoenda photography imekuwa ni kitu ambacho kinakuwa. So katika kukua kwake, je, kinakuwa kwa kunufaisha wale watu wanaifanya ama inakuwa tu akiwa watu wengine hawaenjoy? So hizo ni baadhi ya story ambazo tunakuzisikia kupitia kwa Lawrence. So acha moja kwa moja nipite upande wa pili ambako Lawrence ndio yuko ili tuweze kuongea mambo mengi zaidi. Inakuwaje bro?
Poa poa sana bro.
Mbona mnyonge mnyonge? Mimi najua mafotografa wao wamechangamka.
Jua lapiga sana yani.
Jua kali.
Eh,
Wajua kazi zetu zenyewe za jua kali, so lazima.
kweli. Jua lipiga.
So kwa ule mtu ambaye anakutizama, Lawrence ni nani?
Lawrence ni photographer. The best photographer in Bamburi Mombasa, jini mapicha yani.
Yeah.
Eh,
Mimi nataka kuangalia ile kamera, nikisema hustle unasema bora, hustle, hustle.
bora bora.
Inakuwa rahisi zaidi pia ukiwa hapo nyumbani umekaa kwa kutulia ukienjoy story, nikisema hustle unasema bora. So Lawrence, nataka uniambie ulianza lini?
Ah, photography ilianza 2013 nilipomaliza class 8. Eh, mimi sikuendelea mbele juu mtihani sikupita vizuri. Eh,
So 2013 after kumaliza ukaamua sasa acha nifanye photography.
photography juu toka jua mzee wangu yuko nje, so akienda akirudi kidogo analeta vile kamera vidogo vidogo, so kwa napenda sana kupiga picha vile kamera vidogo vidogo. So nilipomaliza tu kaambia mzee anunulie kamera, akasema yeye anataka niendelee na masomo, lakini sasa wakati sasa anasema wakati sijapita vizuri mtihani. Ushaona? Sasa akasema mimi nipeleke college nikasomee mambo na moto. So nikaenda college miaka 2 nikasoma nikamaliza, lakini sijapata kazi ya mambo na moto. Sasa kazi yangu kama photography ndio imenisaidia mpaka hapa nimefika, kama hapa mahali ndo nilipo yani, sasa nisemeje?
Kazi ya moto ni hukuipenda ama haikukusaidia?
Siku hayo sikuwa nayo kwa akili yani, ushaona? Photography ndio nilikuwa nayo kwa akili toka bado ni mtoto sana.
Kamera yako ya kwanza kutumia ilikuwa kamera gani?
Ah, kamera yangu ilikuwa ni Samsung Nex. Ndogo sana.
Hivyo ulifanyia kazi kwa muda gani?
Hiyo kama miaka 2 hivi.
Na ulionaje kitambo mapato?
Ah, mimi ndo nashukuru. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ya harusi na ilikuwa sijui za bei, lakini saa ya uzuri kwa na best yangu aitwa Chesol Pictures. Hiyo ndo jirani yangu kabisa, namuuliza mbona mabei wafanya vipi vipi. So nilipata kazi ya harusi nikasema acha nimgonge hivi nijaribu kama nitapata libao, lakini nilivyojaribu hivi na libao nikalipata. Nikabidi nilipisha alisema 30 akalia sana akasema atanipa 25,000.
Kwa hivyo tuseme pesa yako ya kwanza kuiweka katika kazi ya photography ilikuwa 25K.
Eh, 25K mara ya kwanza inaanza kazi.
Hapo ulikuwa na kama miaka mingapi hivi kama utakuwa unakumbuka?
20 hapo 21 hapo 21.
Unapata 25K kazi yako ya kwanza.
Yeah, kabisa.
Wewe ulijisikiaje?
Ah, furaha sana. Yani nilifanya kabisa na moyo wangu wote yani. Na sijui kuedit na sijui tafanya nini. Lakini kazi nilifanya hivi hivyo kabisa na watu walipenda.
So after kupiga picha, kwa after kuchukua video ama kupiga picha ilikuwaje? Kwa sababu najua kama ni video lazima uedit na kama ni picha lazima uedit.
Nilitafuta wasee kiasi ambao wanajua kuwatafuta na kusema wanifundishe kuedit, lakini kunao kwa wananifundisha lakini kunitumia, kunao kwa wananifundisha hawataki, wanasema niende Niende kwao kufika huko kwao, yani kambe, yani unajua mtu ana maarifa kama anataka kufundisha kitu, yani kuna vile anakurusha rusha story. Lakini hivyo hivyo YouTube ndio imenisaidia mpaka nimefika pale mahali ndio nimefika.
Wewe ulijisikiaje ukiona mtu atakwambia atakufundisha alafu anakurusha hivi na hivi?
Vibaya sana tena sana.
Ilikufundisha nini hiyo kitu?
Yaani kujifundisha ni yani ujiaminie mwenyewe, yani usio usiaminie mtu mwingine.
So baada ya watu kukukataa ikabidi ukaingia YouTube.
YouTube kabisa, YouTube kila kitu imenisaidia, Photoshop, how to edit videos, yani hiyo ndio imesaidia sana.
So kufikia sasa unaweza kufanya vitu gani na gani yani?
Videos na shoot ya harusi, muziki, yani any event mimi nafanya. Yeah, any event.
Unajua watu wanasema kazi ya photography ni kazi ambayo okay, ni kazi kubwa lakini hailipi. Wewe unaweza semaje?
Ai, eti hailipi, inategemea na kazi vile unaifanya. Juu kuna watu maphotographer, kunao wanataka wanafanya kazi for fun, photography for fun, na kunao ambao wanataka kutafanya kuni kufanya photography kutafuta mademu. Sasa mimi photography naifanya kama kazi. Aha. Ushaona?
Wewe ushaipiga picha za bure?
Mimi nilipo naanza nishapiga picha bure. Mademu sana, kwa najifundisha sana.
So wewe ulikuwa unawapiga kwa sababu ya kutaka kujua ama ulikuwa unawapiga kwa sababu haukuwa unajua?
Kujua, kwa nataka kujua. Nikaona kitu YouTube lazima naigizia.
So muda mwingi ulikuwa unaenda sana YouTube.
Yes, kabisa YouTube. Mpaka sasa hivi bado na learn vitu YouTube. Aha.
Before, hebu ngoja, before tutoke kwa nyumba, kuna kitu gani cha kwanza kabla tukiamka, kabla tuende kazi, kuna kitu gani watu tunafanya ndio tutoke?
Ah, mimi huwa naomba sana.
Unaona? Kwa nini wewe unapenda kuomba?
Juu Mungu, yani tuseme Mungu ndo amenisaidia sana katika hii biashara. Pia yeye amenisimamia kila kitu. Kwa si yeye singefika mahali ambapo ninajulikana sana.
Ile kamera yako ya mwanzo bado uko nayo?
Bado niko nayo nyumbani.
Uko nayo? Wewe ukiona inakukumbusha nini ile?
Wanikumbusha sana mbali sana. Tena sana. Na mpaka yani sometimes nikimaliza kama siku mbili, yani kama wiki lazima nitoe pale ilipo nifute fute vumbi. Bado wafanya vizuri lakini pia wanapiga tu. Yaani napiga tu watu wa nyumbani nyumbani, kama kuna mtoto pale naambia basi shika hivi, fanya hivi na hii kamera ndogo.
Mara kwanza mzazi kuona kwamba passion yako iko kwa photography, yeye alikushauri nini?
Alishauri niachane nao kazi. Akanitafuta kazi kwa Muhindi. Serena Hotel pale kama garden.
Ulikuwa unafanya kazi hapo?
Yaani nilienda kama sikumaliza hata wiki. Yaani nilisema niende pale juu mzee wangu alisafiri kwa German mpaka mimi sijazaliwa. So alianza kazi pale Serena. So pale Serena kuna ile shares yake. So akasema niende pale nikafanye kazi. Unaona, kwenda pale sasa juu yule Wahindi wanasimamia ni Muhindi. Sasa jua matusi ya Wahindi na mimi wasielewe, sipendi matusi sana. Sasa mimi naacha kazi yako bana, nikaacha kazi paka sasa ndio naogopa kuandikwa sana kabisa.
Kwa hivyo naamini kazi ya mikono inalipa sana, hasa ukijiajiri mwenyewe.
Kabisa naamini tena sana. Nikajiajiri mwenyewe.
Mzazi alipokuwa anateta kuona sasa huu kwamba kwa huu amekataa kufanya kile ambacho unapenda, ambayo ilikuwa ni kazi ambayo alikuwa amekuchagulia wewe ufanye, alafu akakuona kwamba unataka kuingia kwenye photography, hata yeye ndo alina mchango kukununulia kamera.
Hakufanya mchango kuna kamera. Kabisa Aliniambia kama umesahau umeacha kazi, umesahau kazi, mimi sitarajii kama nitakutumia pesa au ukadhani babako yuko nje ukadhani every man anakuwa anakutumia pesa.
Hebu ilikuwaje? Hebu tuelezee
Mimi pia na shughuli zangu na madada bado wanasoma, pia na mjengo najenga. Kwa hivyo umefika mvulana jitafutie.
hapo ukaamua sasa niingie kwa photography.
Acha mimi ikabidi niingie kabisa photography full full kabisa. Sasa kitu ambayo naweza shukuru ni brother yangu aitwa Daniel. Huyo ndo alinisaidia sana ile kamera. Ilikuwa ni yake kwanza. Iko nje pia yeye, ilikuwa ni yake ile kamera.
Sasa hivi nimekuona una kamera kubwa sana. Hiyo ni kamera gani?
Hii 250D. 250D.
Ni yako ama ulinunua na pesa yako?
Hii ni yangu. Pesa yangu. Zitaanza kuboss, zitaanza kabisa kutoka kabisa hizi.
Pesa
Ndio nilinunua hii kamera. Na kitu kama 70 hivi.
kutoka kwa kazi ambayo ulikuwa unaifanya nyuma, ambayo ilikuwa ni photography.
Photography.
Kwa hivyo unamaanisha photography ni kazi ambayo inalipa sana.
Inalipa vizuri sana.
Unajua kuna mtu ni passion yake, lakini hajajua ataigeuza vipi mpaka iwe kama kazi kwake. Wewe unaweza mwambiaje?
Yaigeuza vipi kama iwe kama kazi kwake?
Yeah. Mimi napenda photography as a passion, lakini photography umesema inalipa.
Aha. Inalipa.
Kumaanisha nikigeuza ikija kama kwa kazi ni kitu ambacho kitanilipa. Lakini anafikiria nitaigeuza vipi mpaka ije ikuwe kama kazi yangu, kama venye wewe unaifanya.
Kama kazi. Yeye ni kujipanga. Unajua kila kitu ni kujipanga. Kuna vifaa unafaa wewe mwenyewe pia ujipange navyo. Ushaona?
Hebu hivyo tutajie hivyo vifaa ambavyo unafaa upange navyo.
Kama huna kamera, unafaa uwe na kamera. Tena kamera ya nguvu, sasa kamera ile ya kuanzia ati. Unajua kuna kamera mingi ambazo zinatokea sana. Kama mimi kweli nilianza na kamera ya Samsung Nix. Ni ndogo sana lakini kwangu mimi ilikuwa ni kubwa. Ushaona? Sasa mtu kama mimi yani, sasa nimueleze vipi?
Mimi nataka kumshauri yule ambaye anakutizama, yeye anaichukulia tu kama vile umesema hii photography anaifanya kwa sababu ya wanawake, anaifanya kwa sababu ni kitu tu anapenda, lakini hajajua kutokea photography ni kitu ambacho kinaweza kikapatia kipato kikubwa sana. Mimi nataka umwambie vile vitu ambavyo anafaa kuzingatia ku make sure kwamba hii hustle anaoifanya ni kitu ambacho kinaweza kikampatia pesa.
Azingatie. Ya, mimi natoa yani hiyo roho yake ya nini ya uzinzi autoe afanye biashara. Ushaona? Na mambo kuna angalia eti angalia wanawake kama yani tuseme vipi sasa nieleze vipi? Wasichana aeke kando. Ushaona? Na akienda kazini awe serious na kazi. Na kila
Unajua tu mimi umesema wanawake kidogo, lakini mimi nikija nimekupata kama unapiga picha mwanamke. Ile ilikuwa kazi ama ilikuwa
Ile ni kazi, ni model wangu. Na ni model ambayo namlipa. Nikienda kazi lazima nimlipe.
so wewe unamlipa ama yeye ndo anakulipa?
Sio namlipa mimi.
Kwa nini umlipe na wewe ndo umemfanyia kazi?
Yaani tulianza sote toka nianze photography tulianza sote. Sio kama niko ndani kanini kampuni yangu yani. So nikienda kazi lazima niangalie kitu kidogo juu ya system yake, pia nijue ni makeup artist wangu.
So kwenye photography pia makeup inahusika kivipi?
Nahusika. Sababu unajua kuna mtu huwa ana vitu vitu vingi kwa uso, lazima pia azibe ile aibu. Ushaona? Japo kweli pia mnaweza ziba ziba, lakini pia kufanya mtu awe mrembo zaidi lazima apite makeup. Ushaelewa?
Kwa hivyo makeup ni muhimu.
Makeup muhimu.
Wewe mwenyewe unajua kutengeneza makeup.
Mimi najua lakini sikusomea.
Kwa hivyo sasa mteja akija, wewe unamtengeneza makeup.
Makeup kila kitu, afu naingia kwa section kama ni studio sawa, kama ni outdoor pia sawa.
Kuna aina ngapi za photography? Wewe kama photographer, zile ambazo unazijua ni aina ngapi?
Nazijua. Yes, kwa mingi kuna tourist, kuna hizo modeling, kuna normal shoot. Ushaona? Yaani ziko mingi lakini mimi yangu nimeshika sana model na safari. Aha.
Hizo zinahusiana na nini na nini? Hebu nataka unielezee hiyo safari na modeling.
Ya safari ni hizi kwenda kama uende Tsavo upige wanyama vile picha na model au mamodel kama wa nje nje sana sana pia wanapiga sana na mabikini, ama ni mtu ambaye anatengeneza nguo zake anataka apigwe picha, so lazima atafute ma models. Ushaona? Sasa sana deal na hizo sababu model pia wana pesa, ushaona?
Hivi wateja wao wanasumbua sana, watu wanaofanywa kazi wao wanasumbua sana.
Kabisa.
Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Kabisa ni kweli.
Kiupande gani unahisi kwamba wao wanakusumbua sana?
Malipo. Kwa malipo.
Malipo na nini na huwa mmeelewana?
Malipo. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anaongea vizuri kwa yaani hamjaonana, lakini wakati ushafanya kazi ushamaliza bado anakutolea sababu mingi.
Hataki kukulipa.
Kulipa ama kwambia basi nakuchukua nusu kama za kazi niambie nikutumie pesa. After hapo ushamaliza kazi yako anasema basi pesa nilitumia hivi pesa. Yaani kuna watu nawadai mpaka sasa.
Tuseme ile pesa ambayo iko nje, huwa ni kama pesa ngapi?
Yangu ile iko nje. Imefika kama 200,000 inafika. Mimi nishafanya harusi na sikupata shilingi.
Na picha kazi ukatumana.
Kazi bado niko nazo. Nimezeeka. Yeye mwenyewe
Ina kama muda gani sasa hiyo harusi?
mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Wewe unahisi kwamba kweli watazihitaji tena?
Mwaka na nusu. Yeah, watazihitaji. Maana sio mwenyewe yuko nje bado naongea naye mpaka sasa hivi. Wanipigia simu sometimes na bana mimi najipanga nikija Kenya lazima nitakuangalia kitu kidogo. So nangojea.
Kwa hivyo ishakutokea sana, ushafanya kazi alafu watu wakakataa kukulipa.
Kabisa.
Sasa watu kama wanataka kupiga picha alafu wakikataa kukulipa zile picha unazifanya nini?
Huwa nazifuta. Huwa nazifuta.
Anakwambia kuna watu, baadhi ya watu ambao wanapenda kupiga picha. Ni picha ni kitu ambacho wanakipenda, lakini ikija wakati wa malipo wanakuwa na ugumu fulani wa kutoa hela kwa sababu wanahisi kwamba labda mbona huyu jamaa achukue pesa hii na wakati picha zenyewe ni picha tu zitakaa kwa simu. Unajua mwanzo zamani watu walikuwa wanapenda sana wana hizi kamera za kitambo, walikuwa hustle zao hata kama ni photographer lakini alikuwa na wale wa kutembea na baiskeli kama utakuwa unakumbuka kuna wale, lakini sasa hii naona kidogo tumetoka kidogo, tuliko kwa digital sasa hivi.
Nakumbuka sana.
Hebu tuzungumzie photography ya zamani na sasa hii. Tukianza na ya zamani.
Zamani, unajua zamani, sasa nieleze vipi?
Ya zamani kama wale wasee ambao wanapiga pirate school wapige picha na wasitoe hapo hapo dhahari. Watumia wanaziita hard copy. Na za kisasa ni soft copy. Nikupige nikutumia WhatsApp ama kwa email basi tumalizane.
Na sasa hii
Sasa kwambia sasa ndio hiyo tukupige kwa nini, nikupige nikutumie kwa simu kama WhatsApp kama document ama kutumie kwa email na tumalizane.
wewe unahisi kwamba hard copy zile za zamani ya kitambo sana, way back, kama utakuwa unakumbuka hizo kitambo, ukiambiwa uvae nguo nzuri kwa sababu unakuja kupigwa picha.
Na kitambo sana.
Wanakuja na kupiga picha alafu jamaa anapotea kwa muda hivi alafu anakuletea picha zake.
Kwa muda
Wewe unahisi ile ya zamani na sasa hii gani inalipa sana?
hii sasa yalipa sana. Hii sasa yalipa sana. Na kila zamani hii ya zamani bado wanalipisha pesa ile ile 50.
Wewe unakitaka mtu akitaka kupiga picha unamlipisha pesa ngapi?
Ya wewe kuna kiwango na nini. Kuna zile normal shoot wanafanya 3000 na model shoot kuna ya 6 alafu kuna nyingine ya 20 kabisa. Ya 20 ambayo ni kuna hiyo 20 ni bikini.
Kwa hivyo zote hizo unafanya.
Nafanya mimi zote, so hiyo model mabikini yani mimi siogopi, si bora pesa ingie kwa mfuko.
Wewe usikii vibaya sana hivyo ukipiga wanadada hivyo akiwa hivyo hivyo, wewe unaichukuliaje?
Ah, mimi nakuta sawa tu, maana ya challenge sana, lakini unavumilia kama yani ujikaze kweli yani. Yani ujikaze kimwanaume yani.
Alright, time yangu pia nichukue nimeze kumeza kopo la maji ili niweze kutulia, lakini nikiregea story bado ni nyingi. Amesema ametutajia baadhi ya aina ya photoshoot ambazo wanafanya ama photography ambazo wanafanya. Hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo umesikia katika sehemu ya kwanza, lakini acha tuende mapumzikoni. Tukiregea stories za ni nyingi tena zaidi ambazo zinakuhusu wewe ambao unanitizama sasa hivi. Mimi nimekwambia naitwa Kaka Isa, lakini ukiniita Baharia itakuwa fresh tena zaidi. Nimekwambia niko na Lawrence. Umesikia baadhi ya story ambazo ametuelezea, ambao hizo pia kama umezingatia ama umekaa kwa kutulia, ni story ambazo najua zimekujenga kwa njia moja ama nyingine, lakini story bado ni nyingi, story bado ni kibao sana ambazo zinakuhusu wewe ambao unanitizama ama zinakuhusu wewe ambao unatizama BOSS TV. Kipindi kiwa hewani ni Hustle Bora. Baharia ndio nilikuwa nimekuambia nimechukua usukani na bado mpaka sasa hii tunaendesha gurudumu ku make sure kwamba hustle inakuwa bora. So acha tuende mapumziko mafupi, lakini tukirejea story bado ni nyingi.